Ustawi unaojikosesha mwenyewe kwa kupuuzia wito wa maombi ambao unaendelea katika kanisa la mahali pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani pasta wako akikwambia njoo kwenye maombi, usiseme nitafikiria, usiseme nitapata nafasi. Ndio ushajivunjia mafanikio hivyo. Na kuombea ufanikiwe. Naambia mwelekeze aje kwenye maombi. Na kuelekeza njoo kwenye maombi. Unasema utafikiria. Endelea kufikiria. Endelea kufikiria. Endelea kufikiria. Sasa ngoja nikuonyeshe kimaandiko jinsi ambavyo madhabahu ya maombi isipokuwepo maishani mwako huwezi kufanikiwa. Katika nchi yetu wanaofanikiwa wafuatilie tu. Madhabahu za miungu yao iko imara vibaya sana. Moja ya vitu ambavyo hawapuuzii madhabahu ya maombi, na hawaombi nyumbani kwao, wanaenda kuomba kwenye nyumba zao za ibada chini ya makuhani wa hizo madhabahu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Anasema hivi, baada ya mambo hayo neno la Bwana likamjia Abrahamu katika njozi likinena, usiogope Abrahamu, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa kubwa sana. Abrahamu akasema, e Bwana Mungu, utanipa nini? Nami naenda zangu hali sina mtoto. Nataka uone sehemu ya kwanza ya hii sura inazungumzia mahususi kwa habari ya uzao wa tumbo. Uzao wa tumbo. Abrahamu hakuwa na uzao wa tumbo, hakuwa na mtoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema na atakayemiliki nyumba yangu huyu ni huyu Eliezeri Mdameski, ambaye ndo alikuwa ni mtumwa au mtumishi ambaye anasimamia mali zake zote. Abrahamu akasema, tazama hukunipa uzao. Kwa hiyo hii sehemu ya kwanza na kanuni ambazo zinaonyeshwa kwenye sehemu ya kwanza zinashughulikia uzao wa mwili, uzao wa mwili, watoto wa kuzaa kwa mwili wake yeye pamoja na mke wake. Anasema hukunipa uzao, na mtu aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiye mrithi wangu. Nalo neno la Bwana likamjia likinena, huyu hata kurithi, bali atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakayekurithi. Biblia inasema mstari wa 5, katika ndoto huko huko akamleta nje akasema, tazama sasa mbinguni, kazihesabu nyota kama ukiweza kuzihesabu. Akamwambia, ndivyo utakavyokuwa uzao wako, watoto wako, wajukuu wako, vitukuu vyako, vilembwe, vizazi na vizazi, watakuwa kama hesabu ya nyota za anga. Anasema akamwamini Mungu, akamwamini Bwana, naye akamhesabia jambo hili kuwa haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Alimwamini Bwana kwa lipi? Alimwamini Bwana kwa uzao wa tumbo. Maana ahadi ya Mungu kwake ilikuwa mahususi kwa habari ya uzao wa tumbo, na akamwambia uzao wako utakuwa ni mwingi na hautaweza kuhesabiwa kama vile nyota zisivyoweza kuhesabiwa. Anasema jambo lingine Mungu akamwongezea mstari wa 7 ambalo ni tofauti na la kwanza. Anasema kisha akamwambia, mimi ni Bwana niliyekuleta kutoka Uru ya Wakaldayo nikupe nchi hii ili uirithi. Sasa anapopewa nchi kuirithi, hapa anazungumzia mafanikio, hapa anazungumzia ustawi, hapa anazungumzia utajiri, hapa anazungumzia ukwasi, hapa anazungumzia mali. Sehemu ya kwanza anazungumza naye kwa habari ya mtoto. Ibrahim akamwamini Mungu katika yale maneno aliyomwambia, na alipomwamini Mungu ikahesabiwa kwake kuwa haki. Na kwa sababu alimwamini Mungu, swala la ahadi ya watoto na uzao wake likawa limeisha. Hebu sema likawa limeisha. Alafu Mungu kama hajaondoka katika ile ndoto, akamwambia, lakini Ibrahim, nina jambo lingine nataka nilifanye kwa ajili yako. Nina jambo lingine nataka nilifanye kwa ajili yako. Joel, naomba ukija usikae kule. Kwa hiyo hebu naomba mtu mmoja anisaidie, huyu rafiki yangu aje akae huku mbele. Ukikaa huko nyuma uwe naomba ubadilike rangi ili nisikutambue. Lakini ukija kiti chako kiko huku mbele.
Alafu nilikuwa sijakuona mapema, unisamee, ningekuleta mbele mapema. Kwa hiyo wewe ukija tu, wewe njoo mbele. Njoo kaa hapa mbele. Mungu akubariki Joel. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 8 anasema, akasema, e Bwana Mungu, nipataje kujua kwamba nitairithi? Ibrahim hakuwa na mashaka ya kumwamini Mungu kwa ajili ya watoto. Lakini alipoambiwa na Mungu kwamba nitakupa hii nchi urithi, kuna namna Ibrahim alihitaji kujua, alihitaji kujua, alihitaji kujua kwa uhakika kwamba nitajuaje kwamba hiki unachosema kitakuwa. Ibrahim, umepatwa na shida gani? Mbona umemwamini Mungu kirahisi kwa habari ya mtoto? Kwa nini inapofika kwenye utajiri? Kwa nini inapofika kwenye mali? Kwa nini inapofika kwenye ukwasi? Kwa nini inapofika kwenye mafanikio na ustawi? Kwa nini unapata shida? Kwa sababu kanuni ya mafanikio, kanuni ya ustawi, kanuni ya mali, utajiri na ukwasi ni tofauti kidogo. Hebu sema pamoja nami, ni tofauti kidogo.
Ni tofauti kidogo.
Sasa Mungu anamwelekeza mstari wa 9. Anasema akamwambia, unipatie ndama wa miaka 3. Bwana Yesu asifiwe. Unashangaa Mungu hampi hilo sharti kwa habari ya mtoto, lakini anatoa hilo sharti kwa habari ya urithi wa ile nchi ambayo angempa Ibrahim. Anasema unipatie ndama wa miaka 3 na mbuzi mke wa miaka 3 na kondoo mume wa miaka 3 na hua na mwananjiwa. Biblia inasema mstari wa 10, akampatia hao wote. Sasa Mungu alipokuwa anazungumza hivyo, alikuwa anazungumza kwamba Ibrahim ampatie hao kama sadaka ya kuteketezwa. Sasa lazima tuwe makini, usichukue tu kitu cha Agano la Kale ukafikiri kwamba kwenye Agano Jipya inaenda ni sadaka tu kama ilivyokuwa kule. Lazima ujue katika Agano hili Jipya la neema, yani ni sadaka gani? Na unapoona sadaka kwenye Biblia, fahamu hapo hapo kuna madhabahu. Hebu sema madhabahu. Maana sadaka haitolewi mahali popote, inatolewa kwenye madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Na katika hii madhabahu alileta huyo ndama wa miaka 3, mwana mbuzi mke wa miaka 3, kondoo mume wa miaka 3, akaleta hua na akaleta njiwa. Kwa hiyo ninachokiona mimi, sioni sadaka, mimi ninachoona hapa ni madhabahu, altar. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Na katika Agano Jipya ipo madhabahu, kwa sababu ukiangalia kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 8, maombi ya watakatifu yalichanganywa pamoja na uvumba mwingi, alafu yakapandishwa mbele za madhabahu ya Bwana. Alafu alipopanda mbele za Bwana, alafu Bwana akaelekeza moto wa madhabahu uchukuliwe, utiwe katika chetezo, alafu utupwe katika nchi mahali ambapo maombi yametokea. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho kuna madhabahu ya kudumu, na ndio maana hata katika maskani ya kukutania ya Musa kulikuwa na madhabahu. Ndani ya ile maskani kulikuwa na madhabahu tatu. Madhabahu tatu. Madhabahu ya kwanza ilikuwa ni madhabahu ya sadaka za kuteketezwa. Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu ya pili unaikuta patakatifu, ilikuwa ni madhabahu ya uvumba. Madhabahu ya tatu unaikuta patakatifu patakatifu, juu ya sanduku la agano, ilikuwa inaitwa kiti cha rehema. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Leo hii mimi siwezi kuona na sadaka yoyote kwenye ile madhabahu. Tayari juu ya ile madhabahu kuna sadaka ya damu ya Yesu Kristo juu ya madhabahu ya milele ambayo inasimama mbele za Bwana. Lakini pia kuna sadaka anaidai kutoka kwetu. Hebu tuone kwenye kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 2 na mstari wa 5. Petro wa kwanza sura ya 2 na mstari wa 5. Anasema ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai mmejengwa muwe nyumba ya Roho. Nyumba ya Roho ara kubwa, maanake nyumba ya Roho Mtakatifu, ukuhani mtakatifu, mtoe dhabihu za Roho. Hebu sema tutoe dhabihu za Roho.
Tutoe
Kwa hiyo kwamba tuko Agano Jipya haimaanishi kwamba tunapona kutoa dhabihu. Ila dhabihu tunazozitoa ni tofauti na aliyotoa Ibrahim. Hatutoi dhabihu ya ndama, ya mbuzi mke, ya kondoo mume, ya njiwa, ya hua. Katika ile madhabahu kuna Sadaka ambayo yeye aliitoa, lakini ile sadaka ambayo yeye aliitoa inadai sadaka kutoka kwetu. Mtoe dhabihu za roho, anasema zinazokubaliwa na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Sadaka ya roho inayokubaliwa na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo ni ipi? Warumi sura ya 12. Warumi sura ya 12. Warumi sura ya 12 mstari wa kwanza. Warumi sura ya 12 na mstari ule wa kwanza. Anasema basi ndugu zangu na wasihi, kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai. Na kwa sababu hutoi huo mwili, hutoi hayo maisha kwenye dhabihu kwenye madhabahu inayoonekana. Namna ya kuitoa mwili wako kama dhabihu iliyo hai ni maisha yaliyotolewa kwa ajili yake. A dedicated and consecrated life to Jesus Christ. Maisha ambayo umejitoa moja kwa moja, mia kwa mia, kwa yule aliyekufia, kwa yule aliyetoa uhai wake kwa ajili yako. Anasema, niseme, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu ya kumpendeza Mungu, ndio ibada yenu yenye maana. Kiingereza anasema your acceptable act of worship. Ni ibada yenu inayokubalika. Nataka maisha yenu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Enzi Ibrahim alileta, kuna sadaka aliileta. Enzi Daudi alileta sadaka na dhabihu ya sifa, shukrani na ibada. Katika siku za Yesu Kristo hataki ibada, anakutaka wewe kama ibada. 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 Akasema kwa sababu ilipofika kwenye kukomboa, sikukupa maneno, nilikupa mimi. Inapofika kwa habari ya mafanikio yako, usinipe maneno, nipe wewe. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu ndiyo kuna nafasi ya ibada yako, lakini anakutaka wewe zaidi. Kuna nafasi ya sadaka yako, lakini anakutaka wewe zaidi. Anakutaka wewe zaidi. Anakutaka wewe zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sadaka ambayo inatakiwa itolewe katika ile madhabahu ni maisha unayoyaishi. Yesu hataki kugawana maisha yako na mwingine. As long as anaendelea kugawana maisha yako na mwingine, hutaona mafanikio, hutaona ustawi yule aliyokusudia kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Nataka uone kilichoendelea pale kwenye kitabu kile cha Mwanzo sura ya 15. Turudi haraka. Mwanzo sura ya 15. Haitoshi kutoa hiyo dhabihu. Hata haitoshi kutoa maisha yako kama dhabihu iliyo hai, takatifu ya kumpendeza yeye. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Biblia inasema mstari wa 10, akampatia hao wote, akawapasua vipande viwili, akawaweka kila kipande kuelekea mwenzake. Kwa hiyo ona kuna madhabahu, alafu kuna wanyama watano. Kuna wanyama watano. Watatu kati ya hao wamepasuliwa katikati. Yule ndama, yule mbuzi mke na yule kondoo mume wamepasuliwa katikati. Lakini alimzuia asipasue hua na asipasue njiwa. Alafu wale vile vipande vilivyokuwa vimepasuliwa vikawekwa ili kutazamana. Kwa hiyo kulikuwa na njia ya kupita katikati ya vile vipande. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ina maana aliviachanisha na kutengeneza njia. Hebu sema aliachanisha akatengeneza njia.
Aliachanisha.
Lazima kuwe na nafasi kwa ajili ya Mungu kupita katika maisha yako kila anapotaka kupita. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani asitoe taarifa, akitaka kupita tu anapita, kwa sababu kila mara, kila wakati uko tayari yeye apite katika maisha yako. Kila mara, kila wakati uko tayari yeye apite katika maisha yako. Akaweka kila kipande kuelekea mwenzake, ila ndege hakuwapasua. Anasema hata tai walipotua juu ya mizoga, Ibrahim aliwafukuza. Angalia kwenye tafsiri ya Kiingereza, kama una Biblia ya Kiingereza, hazungumzii tai kama eagle, anazungumzia tai kama vulture, ndege anayekula mizoga. Ndege anayekula nini? Mizoga. Kwa hiyo kuna kitu ambacho kilikuwa nataka kuja kuchukua ile sadaka kabla Mungu hajaja kuchukua ile sadaka na kuingia agano pamoja na Ibrahim. Bwana Yesu asifiwe sana. Inapofika kwenye swala la mafanikio na ustawi, mafanikio na ustawi ni moja ya vitu ambavyo vimeshikamanishwa na agano husika. Vimeshikamanishwa na agano husika. Na unapozungumzia masuala ya agano, yeye anajitoa na wewe pia unajitoa. Yeye anajitoa na wewe pia unajitoa. Yeye alitoa uhai wake, wewe unayatoa maisha yako.
Wewe unayatoa maisha yako. Alikufa kwa ajili yako, wewe unaishi kwa ajili yake. Wewe unaishi kwa ajili yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema najua lilipokuwa likichwa, usingizi mzito ulimshika Abraham, afu Mungu akaja, na Mungu alipokuja akazunguka, akaizunguka ile sadaka, akazunguka ile dhabihu, akaizunguka. Na watu ambao wanafahamu masuala ya agano, alikuwa anatembea kama moto. Alipomaliza kutembea kuzunguka kuangalia ile sadaka, alikuwa ameacha alama ya namba 8. Namba 8, mwanzo mpya. Alikuwa anaanza mwanzo mpya, mpya kabisa na Ibrahim. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Na ukianza kumfuatilia Ibrahim toka hapa, aliweka heshima ya tofauti kwenye swala la madhabahu, na ndio maana Mungu alimfanikisha Ibrahim kwa kiwango kisichokuwa cha kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo
Hi guys. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa siku ya leo, amekuwa mwema na mwaminifu, na tumesikiza neno linajenga, linafungua, la bariki. Kwa hivyo Mungu awabariki sana wakati mnaenda kusikiza neno hilo. Najua litagusa mtu mahali na litaweza kufungua mtu mahali. Kwa hivyo nawatakia siku njema yenye baraka na utukufu wa Mungu. Usisahau kushare na kusubscribe. Jamani, hebu subscribe hapo chini, alafu utashare kwa marafiki, waambie wakuje tujifunze, wakuje tujifunze. Kila kitu ni kujifunza. Hakuna mtu alizaliwa kwa anajua, hakuna mtu alizaliwa kwa anajua. Kwa hivyo tuoni tujifunze kidogo kidogo hivyo, alafu unaachia comment hapo chini, unasema tufanye aje, hivyo itakuwa sawa ama itakuwa sawa. Kwa hivyo msikatae kushare, msikatae kusubscribe. Subscribe, subscribe, subscribe ndio utapata next. Unajua ukisubscribe unapata next. So usisahau kusubscribe. Please, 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 please subscribe na ushare kwa mabeshte, share kwa marafiki, share kwa ndugu, rafiki, mama, baba, una share. Unawaambia subscribe, tujifunze, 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 tujifunze. Kila kitu ni kujifunza. Kila kitu ni kujifunza. Hakuna mtu alizaliwa kwa anajua. Hakuna mtu alizaliwa kwa anajua. Kwa hivyo tunajifunza, tunapiga hatua baada nyingine, hatua baada nyingine, na kila kitu itakuwa poa. Au sio? Bye. Next video tutajifunza pia. Usikatae kuwatch next video. Bye.